Chama pekee ambacho kinasimamia itifaki na kutengeneza viongozi kwa ajili ya taifa hili ni CCM peke yake. Hawa wengine wote itifaki hamna. Wanasema tu saizi zamu yangu na mimi naomba niongee. Mkinyimana maiki ugomvi. Saizi huko Mbalizi Mbeya vijijini wanagombana sana. Wakina China hawa wanagombana kweli, akija hapa mwezi kuamini. Ni wahuni wanagombana, wanagombania kiti. Saizi naye Sugu ameanzisha genge, anataka kupora kiti cha kanda. Msigwa amekimbia. Msigwa naye sasa hivi Mwaizama amekuwa naye na media. Si mnamuona kwenye nani Instagram, na yeye anasema Msigwa nini, media na nini. Ameona huku limewaka. Sasa wakina Msigwa nao wakiingia kwenye media, wakina Mwaizangu hao wakina Arubu watafanya kazi gani? Ukae kwenye siasa mwenyewe, huku kwenye vyombo vya habari ukae mwenyewe. Wenzio njazi wa huru. Tunagawana majukumu. Tunagawana majukumu. Wengine wanafanya kazi hii, kama hivi sisi hapa tunapiga maneno, mwenzangu anarekodi, au sio? Kesho tena mimi niwe na kamera. Sasa mwenzangu anafanya kazi gani? Sasa hivi wanagombana na wanagombania viti, lakini hawa vijana wetu ambao wao wanaona ndio washabiki wao wakubwa hawajui haya, wanawaficha. Ndugu zangu, mimi naomba nijibu hoja mbili tu au tatu ambazo Sugu anatembea hapa mjini akizisema, lakini hoja za kitoto sana, na mimi nitajibu kwa njia ya kitoto hivyo hivyo ili tunyoke naye na twende sawa. Alipokuwepo pale Igawilo pa Sugu alisema, unajua sasa hivi anatiatia huruma. Alisema bwana, mimi ubunge huu alinipokonya, nimeweka kikao nyumbani kwangu kwa mzee Mbilinyi, wamekuja polisi wamewateka vijana wangu pale kwa mzee Mbilinyi, marehemu babangu marehemu jamani, na mamangu marehemu. Sasa wamekuja pale polisi wameteka. Ha, wao nafikiri sifa ya kuwa mbunge kwa yatima? Yaani unachukua nafasi ya baba yako na mama yako kuwa marehemu, unakuja hadharani kusema walichukua kwa baba yangu kwa sababu ni marehemu na mama yangu ni marehemu kwa Mbilinyi pale, ili tukuonee huruma. Mbeya hatuchagui mtu kwa ajili ya kumwonea huruma. Mbeya tunamchagua mtu, tunataka kiongozi wa kutuletea maendeleo. Hivi hapa yatima kwa mimi mwenyewe sina dingi Sugu. Mimi mwenyewe sina dingi Sugu, nakomaa. Maisha nayaendesha. Ndio matatizo akina Sugu kulaliwa kwenye nyumba za kota. Sisi tuliozaliwa machokola kule, dingi alishachomoka muda mrefu. Maza tu anakomana wewe. Ndio tuko hapa. Mlikuwa mnasema mafuriko Ilolo, tunakuwa tu. Mafuriko sijui nini, tunachomoza. Sijui Ilolo, sijui nyumba ziloloa, sisi hapa. Sasa wewe unaanza kulialia eti kwa sababu baba na mama. Hivi hapa yatima wako wangapi ndugu zangu? Hivi kila mtu hapa akianza kulia mimi yatima, mimi yatima, itakuwaje? Kwa hiyo hizo ni hoja za kitoto Sugu. Wananchi wanataka kujua wewe miaka 10 ulifanya nini na Dr. Tulia miaka 5 kafanya nini? Alafu huna aibu. Huna aibu Sugu. Wewe ulipokuwa mbunge uliona kuna mbunge gani aliyetangulia baada ya wewe anafanya mikutano? Si roho mbaya tu na roho yako ya fitina na nini, roho mbaya, wivu, choyo na nini. Umeona sasa hivi limelia kwa mwenzio, wewe inakuuma. Haiwezekani. Miaka 10 Sugu umekaa hapa mjini, miaka 10. Mbunge gani ulishawahi kumkuta anafanya mkutano akihamasisha wananchi kwamba mimi niliibiwa, mimi sijui kula zifanyaje? Nani? Dunia isingekuwa hii, ingekuwa hivyo dunia ingekuwa ina maendeleo. Muda wako ukiisha, wewe kama ni kiongozi na umezaliwa hivyo, paki gari nyumbani. Alafu pima wenzio wanafanya nini, au sio? Hatujawahi kumwona Mpesi au anafanya mikutano hata siku moja. Wamekuacha, walikuacha Sugu ufanye kazi, wananchi waone yale ulioahidi na kila kitu yako sawa, wakakuacha miaka 10 hawajakugusa. Amepata tu mwenzio, tena dada mrembo tu mdogo mdogo, unalia kweli, wamenipokonya, wamenipokonya huku. Kaa nyumbani Sugu. Wakina Mpesa walipomaliza walienda kulima Mbozi kule na nini, na wewe mshukuru Mungu ulipata kahoteli, tulia, uza kababu, uza chai na nini, au sio bwana? Watu wapige misha waje pale.
Maisha yaendelee, lakini uache tabia ya kusakama viongozi wanavyofanya majukumu ya wananchi. Sugu na Dr. Tulia, Sugu huingii hata robo. Yaani kwa uwezo huyu mbunge huingii hata robo. Lakini wana Mbeya, ngoja niwaambieni ndugu zangu, na mnisikie vizuri sana, hasa vijana. Hakuna kipindi ambacho tutatia aibu nchi hii na kuonekana sisi waduanzi sana. Taifa hili lisikie eti Dr. Tulia tumempiga chini. Tunakuwa watu wa ajabu sana. Yaani shida yetu ni nini sasa? Tunatafuta viongozi au tunatafuta masera au tunatafuta wasanii? Serikali, Mama Samia ametuheshimisha sana sana, kutupa muhimili wa nchi hii, anatoka mjini Mbeya. Kwanza mimi nitashangaa hata kwenye kura za maoni wauni wakijifanya eti vipi. Sugu anasema oh, sasa hivi wananiogopa, wanapambana kutafuta majimbo mawili ili Tulia aende. Atakapoenda Tulia anampata huko huko. Ni ufala, hajui faida ya kuwa na majimbo mawili, hajui. Na Chadema utasikia kweli mkali kweli. Sikiliza, kuna faida nyingi za kuwa na majimbo, kuna faida nyingi ya kuwa na halmashauri zaidi ya moja, na faida yake kubwa ni maendeleo, kukimbia kwa haraka kwa wananchi wa eneo hilo. Hili ni jimbo ni kubwa. Sasa tunapopambana kugawa, hatupambani kugawa kwa maana ya kumwogopa mtu, na kote tutakaba wenyewe. Kwani sisi hatufai kuwa wabunge? Mimi nimekaa kwenye udiwani miaka 15. Kwani mimi sifai kuwa mbunge? Kwani lazima aende Sugu kugombea jimbo lingine? CCM ina hazina ya kutosha, tuna watu wa kutosha sana wa kuwapa majimbo na mambo yakaendelea. Kwa hiyo Sugu hatukukimbii, tunapambana na maendeleo, mkali wangu. Tunaongeza majimbo ili mambo yaende. Hatuongezi majimbo kwa ajili ya kumkimbia mtu. Na sasa hivi tulishasema kwamba kokote atakapokanyaga na sisi lazima tukanyage.